Sio kuugua hata taki, hapana. Moyo kuwa polluted, kuchafuka, mawazo mabaya yanaanzia vile vile kwenye uchafu wa mazingira. Hivyo haya ambayo tumeyafanya leo yanatupa funzo, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningetamani kuona kuna kuwepo, najua sheria tumezitunga, sheria ndogo kulazimisha watu wasitupe takataka, lakini bado hatujafanikiwa sana. Tunalazimika kutoa elimu ya kutosha ili mazingira yetu yaweze kuwa safi sana, na kitendo chako wewe kuwepo hapa kinabeba uzito mkubwa wa message kwamba tunahitaji kuwa wasafi. Nakushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa kuja, najua utatupa neno zuri na faraja kwa wafanyabiashara hapa, si katika usafi lakini katika masuala mengine pia. Nawashukuruni sana. Hizo ndio salamu zangu.
Kama si hoye. Basi mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wote mliojitokeza hapa. Wananchi mliojitokeza hapa ili kuja kufanya usafi. Hongereni na jipigeni makofi sana. Lakini jambo la pili, tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini tumshukuru yeye? Labda hapa niseme kidogo. Mheshimiwa Tarimba ni mbunge wa jimbo la Kinondoni. Uongo kweli? Jamani, uongo kweli? Kati yetu wote tuliokaa hapa, nani anaweza kuwa na uchumi unaokaribiana na mheshimiwa mbunge? Nani anaweza kuwa na uchumi unaokaribiana na mheshimiwa mbunge? Jambo la pili, katika wote tuliojitokeza hapa, kwa kukisia tu, nani anaweza kuwa na kitanda kizuri kinachomlazimisha kulala mpaka saa 3? Maana yake mbunge, si ndio? Lakini ameweka dharau kando, akasema tuungane na mkuu wa mkoa na diwani tukafanye usafi kwa wananchi. Kwa uwezo wa kiuchumi alionao Mheshimiwa Tarimba, alitosha kabisa kudharau shughuli kama hizi, na kwamba watafanya kina mama wenyewe, watafanya wananchi wenyewe. Sasa anzeni kuona kuhusu mioyo ya wabunge wetu, kuhusu mioyo ya madiwani wetu. Nimeanzia hapa kwa sababu mimi nazunguka kila mkoa na wala sina sheria inayoniambia nikamkamate mbunge niwe naye kwenye ziara, lakini kila pahala anapokwenda Mheshimiwa Abbas Tarimba anakuwepo kuungana na mkuu wa mkoa kwenye shughuli zake. Nini maana yake? Nini maana yake? Kwa sababu mimi mkuu wa mkoa naongoza kwa niaba ya rais katika mkoa, na mheshimiwa mbunge ameomba kura kuwakilisha watu wake. Maana yake akija kwenye mkutano wa mkuu wa mkoa bado anafanya kazi ya wananchi wake. Sasa leo nimemuona pale, nilikuwa namwangalia kwanza mahali fulani, narudi nyuma kidogo kuangalia, naona ameinama, anachukua uchafu anauweka kwenye, ingawa hawa waheshimiwa waandishi wa habari hawa wanasema picha picha, mimi namwambia diwani, twendeni kwenye uchafu, achana hawa. Kwa hawa wanasema picha picha, lakini mbunge anasema twendeni kwenye uchafu. Hebu tumuongelee mbunge makofi mengi sana. Yapo wanasema hatuoni wabunge Dar es Salaam. Dar es Salaam ina sifa zifuatazo. La kwanza, watu wake wengi hawajazubazuba, wanaamka saa 10 wanakwenda kazini. Sasa si jambo rahisi mbunge kumuona ofisini, kwenye kila ofisi ya kila mtu. Tutaonana na mbunge kwenye matukio rasmi. Kuna misiba, kuna mahali tunahitaji michango pamoja, kuna usafi kama huu, kuna miundombinu inabidi iletwe. Atatuzungumzia bungeni, atakuja pia kuisimamia. Lakini zaidi tumezoea kuona wabunge na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanatafuta sifa ya kugombana. Yaani mbunge awe mbunge, mkuu wa mkoa awe mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya mkuu wa wilaya. Lakini sifa hiyo tangu nimekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam sijaiona kwa mbunge, lakini sijaiona pia kwa mzee wangu Abbas Tarimba. Kwa hiyo hizi, mheshimiwa mbunge, ni alama, hata mzee wangu, ni alama ambazo wala huigizi. Ukishakuwa Mungu akupa tabia wala huigizi. Mtu mwingine ambaye hana tabia hii ataanza kuigiza. Si mnaelewa mpaka hapo? Nyie mnafahamu. Mtu anaweza kuokoteza kahela kidogo, unakwenda kukodi Range Rover ili unapokuja sokoni angalau uonekane kwamba na wewe umo. Lakini Mheshimiwa Tarimba yeye anahangaika kuja na special, Lakini ana uwezo wa kuwa na hiyo Range Rover. Sio mnaelewa mpaka hapa jamani? Hiyo ni tabia aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa muongezeni tena makofi kwa kazi. Lakini jambo la pili, tumpigie makofi sana Mheshimiwa Damas. Pigeni makofi mengi sana kwa Damas. Kwa nini nasema hivyo? Nilikuwa na mialiko miwili. Leo asubuhi nilikuwa na mwaliko wa kuvaa tai na kwenda na ving'ola na kusaini posho. Alipokuja mheshimiwa diwani, nikasoma nikasema futa hiyo ya posho, futa hiyo ya tai, nitakwenda kwa diwani. Kwa nini nimesema nakwenda kwa diwani? Kwa sababu anafanya tukio ambalo lisipofanyika madhara yake ni mamilioni. Leo hii hapa panaweza pakatokea magonjwa mlipuko. Leo magonjwa mlipuko yakitokea kwenye soko letu hili la Makumbusho, cha kwanza tunafunga soko. Cha pili, watu mtashindwa kupata ada. Cha tatu, mtashindwa kupata hela za kujikimu. Cha nne, nyumba zilizoko karibu hapa zitakosa wapangaji. Cha tano, mtafukuza kabisa masuala ya uwekezaji ulioko hapa. Gharama yake ni kubwa sana magonjwa mlipuko yakitokea, kama tutauacha uchafu na kuuchekea. Na ndio maana nikasema twendeni kwa Mheshimiwa Abbas, tuache kwa Mheshimiwa Damas, lakini tumpigie makofi zaidi kwa ubunifu. Hajaogopa kumfuata mkuu wa mkoa, kaja moja kwa moja ofisini, na wala sikuongea nao zaidi ya dakika 3, hao ni mashahidi. Pale pale nika comment, nitakwenda kwa mheshimiwa diwani. Sasa tuna madiwani wangapi kwenye mkoa wetu? Tuna madiwani wengi sana, si ndio? Kwa hiyo nitoe sasa tamko rasmi kwamba kila diwani kwenye eneo lake kwa kusaidiana na watendaji wa kata kwenye kata zote wahakikishe wanakuwa wabunifu kutafuta means nzuri ya ufanyaji wa usafi kila mahali. Mheshimiwa Tarima ameniambia ikiwezekana Mheshimiwa Songoro aende kule Rwanda akajifunze namna wenzetu walivyokuwa wasafi. Nikamwambia Mheshimiwa Mbunge, Tanzania tumeshajifunza sana. Kilichopo ni kwamba tubadilishe akili. Nimemwambia mimi nimetoka Iringa. Iringa hata kama nakula pipi tulishafundishwa huruhusiwi kutupa mahali popote. Mimi nilipokuja hapa Dar es Salaam naona mtu anakunywa maji kwa raha kabisa, anatupa hivi barabarani. Iringa tuweze kufanya hivyo. Wala pale Arusha sidhani kama mheshimiwa huyu alikuwa meya pale. Alikuwa meya pale Arusha. Sijui kama atafanya hivyo. Lakini Dar es Salaam inawezekana moja ya sifa ya watu wake wana element ka uchafu. Kwa hiyo inawezekana uchafu huu uko connected na watu. Ukienda Dar es Salaam, moja ya sifa uchafu. Kwa hiyo kila mmoja sasa, kama nilivyosema mwelezi wetu, adevelop hiyo akili ya kutoka moyoni ya kuwa msafi yeye mwenyewe. Kwa hiyo agizo langu la pili, kila Jumamosi ya kila wiki kwenye masoko yote tuhakikishe tunafanya usafi mkubwa kabla hatujafungua masoko yetu. Na maana yake ni nini? Sitaki mje mfungue masoko saa 4 saa 3. Hapana. Masoko fungueni kama ni saa 12 fungua. Lakini usafi ufanyike mkubwa kwa kushirikiana na viongozi wa mitaa na viongozi wa kwenye makata yetu. Kwa nini nasema sokoni? Mstahiki Meya. Nasema sokoni kwa sababu sasa hivi mvua zimepungua, uongo kweli? Hatuzijui tena huko mbele zitanyeshaje. Kinachofuata sasa, maji yanapopungua kutoka kwenye kujitirisha yanaanza kutuama. Yanapotuama yanatuamisha uchafu. Yanapotuama yanazalisha mbu. Kwa hiyo kuna mambo makubwa mawili yanatokea: kipindupindu pamoja na malaria kali au yale madengu yale mnaita, si ndio? Madengu si vitu gani vile. Kwa hiyo tumedhamiria katika mkoa tutaanza kufanya pia fumigation kwenye baadhi ya sehemu ili kuua vile vidudu. Lakini pia leo ni msimu wa matunda. Matunda pia na yenyewe huwa yanaleta manzi mengi na kuleta uchafu mwingi, na mwisho wa siku tunaleta magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo naomba huu utaratibu wa Jumamosi ya kila mwezi tuachane nao, tuendelee kila Jumamosi, kwa maana kila unapokuja Jumamosi mnajiorganize na mnafanya kazi. Nikija nikatembelea nikakutana na soko chafu kabisa, cha kwanza badala ya kumwomba kumwajibisha mkurugenzi au mtu yoyote, nafunga soko kwanza.
Nikifunga soko, mkikaa pembeni kwa siku tatu, mtaniambia mkuu wa mkoa tumejirekebisha. Nini? Tumekuwa wasafi. Kwa nini? Kwa sababu soko likifungwa kwa siku tatu, madhara yake kwenye maisha ya kawaida yanayofanya kazi hapa ni makubwa zaidi. Jamani, mmeelewa mpaka hapo? Hebu jiulizeni, lile soko la Kariakoo baada ya wale watu kuwa kando kwa muda karibu mwaka plus, ni hasara shilingi ngapi? Hebu niambie, sema ni hasara shilingi ngapi? Lakini leo hii vile vibanda pale vinang'ang'aniwa, mtu yuko tayari kutoa hata milioni 100. Unadhani pale Kariakoo pana nini? Hebu niambie, pana nini pale? Pana vichwa vya watu au pana biashara? Pana biashara, si ndio? Kwa hiyo hata hapo makumbusho tusifanye mzaha. Na wewe diwani umekuwa mfano mzuri kwa madiwani wengine wote. Tumuongezeni makofi sana mheshimiwa diwani. Lakini jambo la tatu, wananchi wa hapa pia wote mjipongeze sana. Mjipongeze kwa sababu nilipokuja hapa nimeambiwa hapa wameshafanya usafi, hapa wameshafanya usafi. Sasa sijui mmekuwa wasafi tu kwa sababu leo nakuja kwa mkoa, lakini kuna siku nilikuja hapa, kuna mama mmoja alikuwa anauza bagia pale. Bagia natamani kula kwa sababu bagia ni utamaduni wa pale Iringa pale. Natamani kula bagia, lakini pembeni pana mauchafu. Na yule mama yuko raha mstarehe kabisa. Mpaka nikasema Dar es Salaam kumbe ukitoa uchafu wapo watu watakaopata madhara ya afya. Yaani inaonekana kale kaharufu ka uchafu kamekuwa kama tiba ya moyo kwa wakazi wa Dar es Salaam. Sasa tujaribishe kwa pamoja kutoa hako kaharufu tuone kama mtazimia. Tudisconnect tuone je atakufa kweli. Kwa hiyo wapongeze sana pia wilaya ya Kinondoni kwa ujumla wake. Mheshimiwa DC amekwenda kwenye ziara mojawapo ya Mheshimiwa Waziri, lakini hupo nasi. Mtupelekeni salamu. Kwa nini? Kwa sababu hii inaonyesha kuna umoja kati ya ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi za madiwani. Kuna umoja kati ya wananchi pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kuna umoja kati ya ofisi ya mkuu wa wilaya na mstahiki meya. Kuna umoja kati ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi pamoja na ofisi ya CCM, pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya. CCM oye! Mwe mnaitikia kwa sababu mambo haya ni wanasema kutesa kwa zamu. Yaani leo CCM kipo, kesho si mnaona juzi Simba alipopiga magoli mawili pale, basi tukashangilia pale kwamba Simba yetu tumeshinda. Lakini kesho mara Yanga ikapiga matatu, mimi muda ule nikahamia Yanga kwa sababu kwa performance ya juzi ile nikahamia Yanga. Kwa hiyo unaona mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo wewe mwenyewe ugomvi wa vyama wala usishangae sana, ni jambo la kawaida. Leo wapo hawa, kesho wapo wengine, lakini msingi mkubwa ni kupendana na kujua focus ya taifa letu. Si mnaelewa ndugu zangu? Jambo la nne, tuwapige makofi sana Halotel. Halotel wamefanya kazi nzuri. Kuna watu wengi wana hela lakini bado hawajajitokeza kufanya usafi. Sasa Halotel tunawashukuru sana, na msiishie hapo Kijitonyama, nendeni na maeneo mengine. Lakini zaidi, mkurugenzi wa biashara huko hapa, tunaomba tena hata madustbin yaweze kutumika hapa sokoni. Lakini unaona sasa watu walikuwa shamba, ukiweka dustbin ukasahau, asubuhi haipo. Sasa najiuliza, mtu anaiba dustbin atakuachia wallet? Anaiba dustbin atakuachia wallet? Ndio. Yaani dustbin yenye uchafu limeondoka. Je, wallet yenye hela? Hiyo ndio Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba sana pia mtuongezee hivyo vifaa kidogo, ili wenzetu hao wakusanyie takataka na mwisho wa siku takataka ziweze kuchukuliwa kwenda mahali fulani. Lakini naombeni tena tuongeze makofi mengi kwa Halotel. Halotel ni mtandao. Watu ambao hamujui ni mtandao wa simu. Kwa wale ambao hamna line za Halotel, mjiunge na Halotel. Lakini jambo la mwisho sasa katika yote, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mtu mmoja ambaye amekubali kutukanwa kwa sababu ya mambo kadhaa. Jambo la kwanza, sisi viongozi tukiwa wazembe, mbunge akiwa mzembe, diwani akiwa mzembe, anatukanwa rais. Na ndio maana niliwaambia tumpongeze rais kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukata jina la diwani, kukata jina la mzee wangu mbunge, Kutomteua Chalamila, lakini amewateua watu ambao mnaweza kuwa nao na mnaweza kuwa marafiki wao.
Na jambo hili la usafi kwetu sisi wana CCM ni jambo ambalo tunalipigia sana chapuo. Sisi kwenye ilani yetu tumeelekeza mambo mbalimbali. Sasa nguvu kazi tumeelekeza watu wajitume, wafanye kazi. Sasa kama watu wana maradhi yanayosababishwa na uchafu, kazi haziwezi kufanyika. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuwapongeza sana, lakini tuombe sasa hili zoezi liwe ni zoezi endelevu. Tumeshuhudia leo kama alivyosema mstahiki meya, takataka ziko nyingi, lakini kwenye zile takataka watu wanaishi. Sasa pale si sehemu salama sana, na nipongeze mstahiki meya kwa kuamua kurekebisha hayo maeneo ambayo yanaweka uchafu. Lakini tuwapongeze pia Halotel kwa kusapoti zoezi hili. Makampuni yako mengi, lakini Halotel imeamua kutushika mkono, imeamua kushika mkono diwani wetu. Kama Chama cha Mapinduzi sisi tunawapongezeni sana na tunaomba muendelee na moyo huo. Wakati mwingine sisi Kinondoni kama alivyosema mstahiki tuna kata 20 na hizo kata zote ziko katika hali mbaya. Kama inavyofahamika kwamba hali ya uchafu Dar es Salaam ni kubwa kidogo, hasa kutokana na mazingira yetu. Kwa hiyo kila wakati watu wakibisha hodi kwenu, tunaomba muwasaidie hususan kwenye vifaa. Maana wakati mwingine wakipewa hela watu wanaweza wakaingia nazo mitini. Kwa hiyo kwenye vifaa ni jambo muhimu, na vifaa tumeviona, manake mchango wenu umehesabiwa hapa, na kwa kweli sisi tunawashukuru sana.